Vipi, bado na kipingamizi chochote cha kuwa na mimi?
Hapana, sina. Kwa sababu jana nilikupa mtihani na mtihani nimefaulu. Niko tayari kuwa na wewe.
Wow, karibu katika ufalme wangu wa mapenzi.
Miss pia. Nimemiss pia penzi lako. Sijawahi kuona mwanaume mtamu kama wewe pia. Alafu mimi bila wewe siwezi. Unajua lamasi yako tu ndio inanichanganya mimi. Okay, usijali, tunaweza kuonana siku ya leo. Maana nimekukumbuka sana mpenzi wangu. Okay, basi baadaye.
Hadija rafiki yangu, kuna kitu naomba unisaidie.
Kitu gani?
Kuna jitu limejichanganya. Linahitaji kukutana na mimi saa 5 usiku wa leo. Sasa nakuomba sana rafiki yangu, unisaidie kwa hili nitakalokuambia.
Jambo gani? Sawa rafiki yangu, usijali.
Ila na mtindo mmoja. Nikiitwa naitika
Usijali.
Nimejaa sana katika muda mfupi ambao nilikuwa na wewe. Natamani niwe na wewe katika maisha yangu yote.
Sio wewe tu, hata mimi pia.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Basi sawa, acha mimi niende, maana nimeaga nyumbani kwamba natoka mara moja. Bye.
I love you.
Usimkamate. Si ndio unachukua mimi, ndio umesema.
Panga lile baba.
Sasa panga lina nini?
Anapanga yule.
Sikia nikwambie kitu.
Mambo. Upo mzima kabisa. Mambo Asnati. Naomba kuzungumza na Asnati.
Aya, ropoka shida zako.
Asnati, sina jipya. Ni yale yale ya zamani. Kiufupi ni kwamba moyo wangu umefarijika sana kukutana na wewe. Na hata mboni za macho yangu zimetakasika kuona urembo wako. Wimbo huu nitaendelea kuimba mpaka siku ambayo utakayobadili maamuzi yako. Siku nitakayoshuhudia ukitamka neno na kupenda kutoka kwenye kinywa chako. Thamani ya upendo wangu kwako haiwezi fananishwa na madini wala shilingi. Nakupenda sana. Nipo tayari nikuachie maisha yangu, nibaki na moyo wako. Nakupenda na niko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako.
Unanipenda eh? Na upo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu.
Bila shaka ipo hivyo.
Basi kunywa sumu ili nione kweli una mapenzi dhati na mimi.
Asnati, unamaanisha kwamba nitoe uhai wangu?
Yes, upo sahihi kabisa. Toa sadaka uhai wako kwa ajili yangu. Hapo ndo nitaamini kweli unanipenda na nitakubali kuwa na wewe.
Asnati, kwa nini ulimjibu yule Prince?
Achana naye mpuzi wewe.
Lakini si unajua nakupenda.
Prince sio vitu vyangu. Mimi napenda masponsa bana. Alafu Prince bado mtoto mdogo sana kwangu. Bado ananuka maziwa. Tampeleka wapi mimi?
Kuwa makini na maamuzi yako. Nikutakie siku njema.
Dada, mambo?
Poa.
Nilikuwa naomba kwanza kabla sijaendelea kuongea shida yangu ambayo imesababisha nikusimamishe. Si unajua mimi ni mwanaume, niingize mambo yangu kwanza. Kwanza jinsi ambavyo unavyoniona nimependeza, nimemechisha. Nimemechisha miwani na soksi, nimemechisha shati na soksi, lakini pia na kaptura, okay? Kitu kingine ni kwamba inaonekana mamake na Nicki Minaj alikuja Tanzania akakuona, aliporudi kwao Jamaika Akafunga mfungo wa mwaka mzima bila kula, akimwomba Mwenyezi Mungu kwamba amsaidie azee mtoto mwenye shepu kama ya Mtanzania ambaye alimuona alipokuja Tanzania. Ndio akamzaa Nicki Minaj. Kitu kingine, inaonekana wewe sasa unapenda kuishi sana Uswahilini Uswahilini. Mimi kitu ambacho nakushauri, pendelea kutembelea sehemu kama Serena Hotel, Hyatt Regency, sometimes unatembelea hoteli inaitwa Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kule unaweza kukutana na Harmonize, Harmonize kule, Harmonize hivi ndio vitu vyake hivi. Yaani ukikutana na Harmonize tu akakuelewa, maana hivi ndio vitu vyake, anakununulia Range Rover. Range Rover unakuja nao Uswahilini unaiuza, unafungua Tigo Pesa, M-Pesa, tayari ushatusua maisha. Ushaelewa eh? Kitu changu sasa ambacho nataka nikwambie, niende kwenye point. Bwana, hapa mimi namuulizia jamaa mmoja. Huyu jamaa amekufa nikiwa namdai. Sasa mimi siwezi kukubali akafa na deni langu. Haiwezekani mtu unakufa wakati unadaiwa. Ushaona eh? Mimi namdai hela na hii hela ndo nilikuwa naitegemea kwa ajili ya kulipa kodi. Inaonekana ametaka anikomoe ndo akajiua. Yaani akafa kabisa akaniacha nikiwa mimi namdai. Mimi siwezi kukubali. Na ukizingatia huyu jamaa alikuwa na tabia za kufa, kafa tu baada ya mimi kumkopesha hela yangu. Unaona? Mimi siwezi kukubali, lazima nikamshtaki. Nao nikamnani? Nikampeleka mahakama kuu kwa sababu haiwezekani ufe wakati unadaiwa. Kwa nini singesubiri akanilipa alafu ndo akafa? Wewe utakufaje unadaiwa? Ulishaona kitu kama hicho? Mtu akitaka kufa, unalipa kwanza deni, unakufa. Mimi nadaiwa kodi, nitalipa vipi? Ndio amekufa na hela yangu. Kwa hapa naulizia msibani kwa niende pale ili asizikwe mpaka anilipe, na ikishindikana namtafuta Mwamposa, anamfufua. Akishamfufua ananilipa deni langu, akishanilipa anakufa tena. Haujasikia sema ni msiba maeneo ya haya?
Kiukweli kakaangu sijasikia msiba wowote. Yaani hapa mtaani hamna msiba sijasikia kwanza. Ila nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Ungeenda huko mbele huko kuulizia.
Lakini mbona watu wananiambia kwamba msiba uko maeneo haya?
Kiukweli sijasikia.
Okay. Haina shida. Yaani huyu lazima hela yangu ailipe. Na alivyokufa na madeni, inaonekana hata kwenye msiba wake hakuna chakula. Kwa nitafuta kwanza makamamatilie nile ndio niende msibani. Maana sikuenda pale, baada ya kula chakula na kula harufu yake. Maana si marehemu sasa hivi. Hey, unajua mtu akifa anatupwa. Sema anataka kuweka kawazi kwamba anazikwa. Ila binadamu tukifa tunatupwa. Sema tu ionekane ni heshima eti binadamu akifa anazikwa au zikwi unatupwa. Okay, sasa dadangu. Dadangu bwana, ningekuomba namba ya simu lakini bahati mbaya sina simu hapa. Labda unaweza kunipa namba ya nyumba.
155.
Okay, asante dadangu. Asante kwa msaada wako na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye shida.
Watoto wewe.
Yaani mjomba na kuazima au namna gani hivi? Maana sijaelewa. Naona kama unanipost.
Toa, sasa kuongea sana.
Kama tunaibiana mjomba, mimi ndani kwangu hapa lakini sina kinachofanyika. Asante baba, hamna shida. Maisha.
Toa, wewe jomba toa hiyo.
Mjomba na zote nikuachie ngumi. Mjomba mwenyewe anaenda kanisani hapa.
Toa. Sikiliza. Chako changu. Changu changu.
Mjomba nitakuwa muuni na mimi. Chako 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 changu.
Hamna maelezo. Toa jomba.
Unataka nini? Sasa na suruali tena.
Sawa.
Ndio uko fresh mjomba, na unajua nyewe sio watu wageni.
Leta.
Ah, mjomba mimi suruali.
Leta.
Mimi mwanangu ananikosea, wewe mwanamume mwenzangu. Ndio mgeni tunaangaliana jamani. Umenunua mwenyewe lakini mambo yanaendelea kumta. Sasa ya
Au usijitie una mdomo sana wewe, sawa?
Ushaelewa, ushaelewa. Kwa viatu au suruali?
Toa.
Mjomba dukani hapa nikupe viatu suruali.
Toa. Toa. Wale Kiswahili hapo.
Basi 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 basi. Maisha kazi. Unaenda kufanya kazi. Najipinda kwenye matofali tu.
Leta hapa hiyo.
Hapa, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo. Toa mkononi hiyo. Toa hiyo mkononi hiyo.
Kaka nimeongwa na demu mimi.
Toa hiyo mkononi. Ashika hiyo. Tembea. Potea. Potea mwanangu. Sasa na